Wengine wanajifanya wanafanya biashara, wanalangua tiketi, anakuja kuchukua tiketi nyingi, alafu akiona anataka kuondoka abiria hana tiketi, anampambikizia kwa maana kupandisha nauli. Lakini jambo la pili ambalo nimeliona hapa ni kwamba hawa wenye magari, na hii inaelekeza LATRA, hawa wenye magari kwanza lazima gari yako iwe nzima ili uje kutoa huduma kwa abiria katika eneo hili la stendi hii. Jambo la pili, gari yako lazima isiwe moja, kwa sababu hata kama ni nzima, mtu amekata tiketi, ikitokea la dharura unaambia watu wakae, gari ikiwa mbovu ikienda gereji, abiria sio wabovu. Kwa hiyo lazima una gari zaidi ya moja, ili gari yako ikiwa mbovu, watu ni wazima, wape gari nyingine waendelee kusafiri. Jambo la tatu na ambalo nimesikitika sana kwamba kwenye magari kadhaa nimekuta abiria ametoa fedha, kwa mfano ametoa shilingi 60,000 au 70,000, kwenye tiketi inaandikwa shilingi 43,000. Maana yake hiyo tu, kwanza nauli 43 sio nauli halisi. Kwa mfano gari hili hapa linaenda Tabora, nauli yake kutoka hapa Mbezi mpaka Tabora ni shilingi 39,000, lakini wengi ambaye amelipa hela ndogo ametoa 50,000, 60,000, 70,000, wameandikiwa kwa tiketi shilingi 40,000, ambalo ni kosa, ni forgery, ni wizi, ni utapeli. Na watu wa namna hiyo wakichukuliwa hatua hawana sababu ya kulalamika.
Kikubwa kuliko yote, wajibu wa abiria ni kuangalia kilichoandikwa kwenye tiketi na hela aliyotoa. Kama ni tofauti, wajibu wake ni kutoa taarifa kwamba nimeibiwa hapa. Tusiendelee kuibiana. Haki yake ni kupewa tiketi iwe imeandikwa kile ambacho ametoa. Yeye aangalie, ni wajibu atekeleze, aangalie kinachoandikwa ni kile alicholipa. Kama sicho, atoe taarifa tuweze kushughulikia. Ni kudanganywa, ni kudanganywa. Wengi wanakuja hapa mara moja wakati wa sikukuu ili waweze kusafiri, wanadanganywa kwamba unajua mabasi hamna, wakati mabasi yapo. Angalia saizi watu wameondoka, mabasi kama kuna upungufu wa mabasi tutatoa vibali, lakini hakuna upungufu wa mabasi mpaka sasa hivi, ila ni kudanganywa. Kuna watu wamekaa hapa ambao kazi yao ni kudanganya wapate fedha.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kufika leo stendi hii ya Magufuli kujionea mwenyewe jinsi ambavyo changamoto mbalimbali ikiwemo kuelekea Christmas na mwaka mpya, namna abiria wanavyopandishiwa nauli, na hii imekuwa ni changamoto. Lakini kikubwa ambacho tunataka niseme tu kwamba tunatoa onyo kwa wenzetu watoa huduma za mabasi wakawe wakijua kwamba hili zoezi la abiria kurudishiwa nauli ni la nchi nzima. Kwa maana abiria kwa mfano nauli yake ni shilingi 25,000 Dar Njombe, ukimpandishia 35,000 tafsiri yake unamrudishia shilingi 10,000. Yaani hiyo ni ya kwanza kurudisha. Kwa hiyo wakae wakijua mbali ya faini, lakini watalazimika kurudisha nauli zote ambazo wameaibia abiria, na sheria kali zitachukuliwa ikiwemo faini ya shilingi 250,000 ya LATRA, lakini pia faini ya jeshi la polisi ikiwemo kufungiwa leseni. Kwa hiyo tunatoa wito, kipindi hiki sio kipindi abiria kufanya shamba la bibi, kipindi hiki sio kipindi cha kufanya abiria hawana mwenyewe. Chama cha kutetea abiria Tanzania CHAKUA kiko makini na kinashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba abiria hapandishiwi nauli hata senti moja.